Okay, let's talk about saving the girls. Yeah, like, okay, at first we know kila mtu ako home, especially students wale wa primary na secondary wako home, and then kuna hii issue ati wasichana wa shule wote wa primary na secondary wanapata ball. Yeah, hatujakataa. Yeah, it's true, but you know, at this time of this pandemic, yeah, you know, it's like God anatupunish na hatujui kenye tumefanya. Okay, like we know our sins, but unaona God anatupunish in such a way that kila mtu anasuffer. May it be a student, kila mtu, yani kila mtu anasuffer at this time, yeah. And then unapata instead of we people to, yani to repent, to kneel, kwa tuende tuombe, yani sahii hakuna kwenda church isipokuwa sahii venye tumepewa ruhusa ya kwenda church for one hour. You know, sahii ni kama God hataki hata tuende kwa nyumba yake. I'm not saying like tusiende, but you see hii disease ina travel from one person to another through saliva, through coughing, hivyo. But you see sasa hatuwezi enda church. Ni kama tuna Mungu anatupunish. Kuna makosa tumefanya, kila mtu anafanyanga makosa, but you see we have to repent first so that God can understand, so that God can forgive us and atuondolee disease. But you see in Kenya tunapata ati watu instead wa waseme, yani instead watu wa nini wa to, instead to repent, unapata watu wana we are continuing making sense, like unapata wasichana wa shule wako na ball more than sahi ni more than 4000. Yeah, like for real. Hebu imagine msichana mtoto wako ako na ball, and then hebu imagine hiyo shame yenye unapitia sahi in the village, kila mahali kwa society. Kama wewe ni msichana ujue wewe mwenyewe unaaibika na unaaibisha wazazi wako. And then at first you don't know mwenye alikupatia hiyo mimba umjui, for example, wengine hawamjui, wengine ni eti mwenye hiyo mimba ni baba ya watu, ako na bibi, ako na kwake, yeah, like and then uko na parents wanataka kujua hiyo mimba uko nayo ni ya nani. Hebu imagine kama ni wewe, that nini, that aibu yenye unapitia. Okay, so I'll just advise girls to stay at home, do the right thing, 'cause you see, alafu doing in the point of doing the right thing, please, hata kama wasichana tumeingiliwa about nini, mode of dressing, please, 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 hata kama unataka kuvaa, vaa nguo ziko na adabu. Usiende kuvaa nguo zingine ati kitovu iko nje, bust ziko nje. Yeah, like hebu jirespect. Ukijirespect kila mtu anakurespect. And then men, please, we don't nini, we don't vaa, we don't dress ati to impress you, no. Huwa tuvai, tunavaanga tu, yani tujisikie tumevaa. Sijasikia kama mtu ati anavaa ndio aonekane na ule, like no, we are not that kind of people. Yeah, and then to these men who are going impregnating girls, kila mahali unaenda unapanda mbegu, unapanda mbegu. Hebu ujue kama uko na kwako, ujue unaenda kunini na mtoto wa mwenye ako shule. Hebu imagine huyo mtoto ni wewe, alafu shule zifunguliwe, ataenda shule aje? She won't go to school 'cause she's pregnant, and then after ame give birth atakaa kwa nyumba alee mtoto. So hata nyinyi men, before you do something, please think twice. Sijatusi mtu, mimi nimesema tu, before you do something, just think twice. Ujue unaenda na huyu mtoto wa wenyewe, and it is a sin, because for one thing that I know, sex is for married couples. And then you see mtu ako 20 anaenda na mtoto wa 16. Shame on you, 'cause you know huyu ako 16, uko 25, tuseme for example 30, 40, na alafu unaenda na mtoto wa shule. Hebu niulize, uimagine kama huyu mtoto ni wako, utasikiaje?
Kama huyu mtoto ni wewe, utasikiaje? So people should think before they do something. Please, let's save our girls, because you see, nilisema tukianza hii pandemic ni kama tuna God anatupunish, and then if God is punishing us, tufanye kitu tu, tuombe msamaha. At this time I think we should be fasting, praying. Yeah, tunafaa kutake it vitu seriously, si ati kwenda kujoke. Yeah, corona is real. Ukiona watu wanagonjeka, it's not in Kenya by the way, kila mtu in the world, it's not safe. Yeah, so about saving the girls, please, kama unajua umepanda mbegu mahali, ujue utavuna, na ukikosa, kama umepea mtoto wenyewe mimba, please, you have to take your responsibility, cause hiyo si kitu funny, si kitu nini, ati kitu rahisi. You have to, and ujue kama utafanya hivyo, God will punish you. And kwa wale wenye hawajafanya hivyo, please take care, take care of our girls. Sisi hii ndio yao ndio the next generation after sisi. So if tuseme for example kila mtu, hao wenye wako shule wapate ball, kila mtu, kila mtu, kila mtu, what do you think will happen in 2040? Kila mtu atakuwa na mtoto. Na nyinyi men sasa venye huwa mnasema ati sijui nini, ati you can't marry, ati like you can't marry a woman mwenye ako na mtoto. Shame on you. Kama unajua umeenda ukapanda mbegu, hata wewe lazima utapunishwa na God, cause hakuna venye ati utasema ati huwezi, yeah, like ati huwezi oa msichana ako na mtoto na ujue kuna place ingine ulifanya hivyo na kuna mtu analea mtoto wako. At first you should know that kenye kama unataka kitu mzuri usiende kuharibu zingine. Ukiharibu zingine, ujue hata wewe Mungu atakupatia ile kitu imeharibika. Yeah, si ati imeharibika. Like sema for example upatie msichana wenyewe mimba alafu utake msichana mwenye hana mtoto. Yeah, like a pure girl. Hakuna kitu kama hiyo itai happen, cause at first umepea mtoto wenyewe mimba, then unataka kitu ingine ati yenye mtoto msichana mwenye hana mimba, you will have to suffer cause ulifanya kitu mbaya huko nini huko nyuma. Kuna kitu yenye ulifanya na haikufurahisha Mungu. So yeah, like it's not about nini, like venye ati watu wanasema sijui nini. Please take care of yourself, please. And girls, usiende kuaibisha mzazi wako, especially mzazi, your mom. Ujue venye mama yako atasikia, lazima hata wewe utasikia hivyo. So kila mtu akuwe nini, akuwe serious. Let's save girls. Na mtu asitumie msichana wenyewe ati juu ya pesa, ati nini. Why don't you work? Girls, please, kama unataka pesa, go work. Achana na hizi pesa za wanaume, hazitakusaidia. Na plus ujue kama wewe msichana, kama unaenda na mwanaume mwenye ako na kwake, ujue hata bwana yako atafanyiwa hivyo. Yeah, like kenye unafanya saa hii na unajua ni mbaya na you can't change, you should know that in like you get married, tuseme uolewe, ukuwe na watoto, lazima hata wewe utafanyiwa hivyo. Juu hata wewe ulifanya vile na ulijua ni vibaya. So let's take care of ourselves at this time. Sai temptations ni mingi sana, watu watapotea, wasichana watapotea, hata vijana, si ati naongelea wasichana sana, but even boys, you have to take care of yourself because there is drugs, there is these guns. Yeah, you have to take care of yourself and please pray, pray, cause si kuzuri, hakuna mtu anafurahia what is happening. Yeah, please. And that's all for today. Please subscribe, like and comment. Bye.